Wakioga, wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga. Asante Bwana kwa ajili ya siku hii, siku uliyoifanya uko ni njema, hata umetupa nafasi ya kuingia ndani ya hema hii na kushiriki meza yako. Ninakutukuza kwa ajili ya kundi hili kubwa lililoko mahali hapa. Asante kwa kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Asante kwa ajili ya bishop wetu kwa maono ya makubwa na ufunuo mkubwa. Mungu ninakutukuza katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ninakualika wewe ndio kwa mnenaji mkuu mahali hapa katika jina la Yesu. Wingu lako likatande watu hao wanaposhiriki damu na mwili wako katika jina la Yesu wakapate uzima wa milele. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Basi nipe dakika 5 tu kwa kuokoa muda, niweze kukupa fundisho kidogo, usije ukawa unadhani meza ya Bwana ni meza iliyoandaliwa na mjomba. Mwambie jirani yako hii meza sio ya mjomba. Mbona mnanishangaa? Mwangalie jirani yako mwambie hii meza haikuandaliwa na mjomba, na wala si meza ya kitchen party. Bwana Yesu asifiwe sana. Meza ya Bwana imeandaliwa na Bwana mwenyewe, na nitakuonyesha tu mambo machache kwa dakika 5 hizi. Tuanze tu kuangalia ni kwa nini tushiriki meza ya Bwana, ni kwa nini tushiriki meza ya Bwana. Nipe tu dakika 5 kabla sijakuleta hapa uweze kushiriki meza hii. Tuangalie tu ni kwa nini tushiriki meza ya Bwana. Faida ya kushiriki meza ya Bwana ni ipi kwetu? Tuangalie faida ya kwanza kabisa, Wakorinto wa kwanza 11:24. Wakorinto wa kwanza 11:24.
Yes. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 na mstari wake ule wa 24. Maandiko inasema, naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Haya, hilo neno linoti vizuri. Fanyeni hivi kwa nini? Kwa ukumbusho wangu.
Ukumbusho wangu.
Kwa hiyo ni amri ya Yesu Kristo, ni amri ya Mungu kushiriki meza ya Bwana. Hilo ni jambo la kwanza. Tunafanya hivi kwa sababu tumeagizwa tufanye na Yesu mwenyewe. Lakini hapo hapo kwenye andiko hili anasema sababu ya pili ni kwamba tunafanya hivi kwa ukumbusho wa kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Pigia Yesu makofi kama unanielewa hapa.
Yes.
Aha, tuangalie sababu nyingine ya tatu. Sababu ya tatu tunaipata kwenye Wakorinto wa kwanza 11:26.
Yes.
Wakorinto wa kwanza 11:26. Kwa nini tushiriki meza ya Bwana?
Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 26. Maandiko inasema, maana kila mlapo mkate huu na kunywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Aha, kwa nini tunashiriki meza hii? Tunatangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Hili ni jambo ambalo tunalifanya, tunatangaza kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Alikufa kwa ajili yetu, aliteswa kwa ajili yetu, na kwa kupigwa kwake sisi ni wamepona. Pigia Yesu makofi kama unanielewa hapa. Hii ni sababu nyingine ya msingi kabisa, na hata mtu ambaye ameingia mara ya kwanza hapa, hii meza tunaifanya kutangaza mauti ya Bwana.
Yes.
Na wewe uliyeingia hapa haujui ni kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya makosa yetu, na mauti yake alipigwa ili tuweze kuwa mzima, na kwa kupigwa kwake alibeba huzuni zetu, alibeba magonjwa yetu pale msalabani. Pigia Yesu makofi.
Yes. Amina.
Sababu ya nne tunaipata kwenye Mathayo 26 mstari wa 28. Mathayo 26:28. Kwa nini tushiriki meza ya Bwana?
Kitabu cha Mathayo sura yake ya 26 na mstari ule wa 8. Maandiko nasema, wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu?
Mathayo 26:28.
Maana okay. Mathayo 26 mstari wa 28, maandiko inasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi
Ni damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi
kwa ondoleo la dhambi.
kwa ondoleo la dhambi. Mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Dhambi wakati mwingine ndio inaleta magonjwa, dhambi ndio inaleta vifungo. Kwa hiyo hii damu ilimwagika kwa ondoleo la dhambi. Mungu ashukuriwe kwa ajili ya bishop wetu, anasema watu walinyosha damu za maagano mengine, hii damu inaonyeshwa inatengua maagano. Pigia Yesu makofi. Na wengi mmeona hapa watu maagano yakitenguliwa na dhambi zinaondoka katikati yao. Pigia Yesu makofi kama unanielewa.
Yes.
Amen. Sababu nyingine tuiangalie kwenye Yohana 6 mstari wa 51 mpaka 55.
Kitabu cha Yohana,
Kwa nini tushiriki damu ya Yesu? Ni lazima ujue, usije ukala ukafikiri ni meza tu kama meza zingine.
Kitabu cha Yohana sura ya 6,
6:51 mpaka 55.
maandiko inasema, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni.
Yesu anasema yeye ndio chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Jamani, chakula kimetoka wapi?
Mbinguni.
Nasikia watu wawili tu. Chakula kimetoka wapi?
Mbinguni.
Ehe.
Mtu akila chakula hiki
Mtu akila chakula hiki
ataishi milele.
ataishi milele. Mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Hapa tunaona faida nyingine, ukila chakula hiki utaishi milele.
Yes.
Na nataka nikwambie watu wenye imani wanaamini kwamba hata wakifa bado wataishi. Kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Pigia Yesu makofi kama unanielewa hapa.
Yes, amina.
Hey, endelea pale.
Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Ni mwili wake mwenyewe kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule?
Wayahudi wanashangaa, na tupaje tule mwili wake? Huyu mtu ana maana gani? Huyu mtu kachanganyikiwa, kwa nini tule mwili wake? Endelea pale.
Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Ndio. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi.
Yes, amina.
Anawaambia kwamba msipofanya hivi hamna uzima ndani yenu. Kwa hiyo tunafanya hivi, tunaamini kwamba tunapata uzima ndani yetu, na wasioamini hivi, Yesu mwenyewe anasema hakuna uzima ndani yao.
Yes.
Kwa hiyo kitu cha kwanza tunapata uzima wa milele. Lakini endelea pale, kitu kingine cha mwisho, kwa nini tunakula meza ya Bwana? Endelea mstari wa 56. Pale pale mstari wa 56.
Yes. Mstari ule wa 56. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Ndio. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Mimi wakati niko kwenye dini, sema ehe. Mimi nimetoka kwenye dini fulani hivi, tulikuwa tunaimba hii mistari ya Yohana. Mnataka tuimbe?
Ndio.
Mnataka tuimbe?
Yes.
Ni wakati ule naimba nilikuwa sijui kama ni Yohana 6 kuanzia mstari wa 51 na kuendelea pale. Lakini tulikuwa tunaimba hii kwenye dini. Haya, tuimbe kwa ufupi. Haula emwi. Emfanya namna hii. Na koi sikusiki. Uimbaji wako hauna imani ndani. Tuanze upya, tuanze upya. Huo uimbaji, simama kidogo. Simama kidogo. Wale wa dini yangu mpo. Wa dini yangu mpo.
Tupo.
Nataka nisikie sauti zenu. Tuanze hapa, mimi naanzisha ubeti huu, twende pamoja. Twende. Haula mwili wangu na kuinywa damu ya asema Bwana ukaa ndani yangu nami ukaa ndani yake. Sikia chorus. Aula mwili wangu na kuinywa damu yangu Uzima wa milele. Imba ulae mwili wangu, imba na kuinywa damu yangu, asema Bwana, ukaa ndani yangu nami ukaa ndani. Pigia Yesu makofi mengi.
Amina.
Leo unaposhiriki meza hii, nataka pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi.
Hey.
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 Pigia makofi Yesu. Hey. Nataka nikwambie, ukishiriki meza Yesu anaingia ndani mwako.
Yes.
Unapotembea Kariakoo uko na Yesu. Unapokwenda nyumbani kwako uko na Yesu. Unapokwenda kazini uko na Yesu. Unapokwenda shuleni uko na Yesu. Sijaona watu wenye imani hapa.
Yes.
Hey, pigia Yesu makofi.
Ndio.
Huu wimbo nimeupenda zaidi siku za leo. Maana sasa nimemuelewa Yesu. Mwambie jirani yako, mchungaji kamuelewa Yesu. Wewe umemuelewa? Pigia Yesu makofi kama umemuelewa. Sasa hii meza nilikwambia sio meza ya baba yako wala sio meza ya shangazi. Yeye msema meza ya Bwana.
Meza ya Bwana
Imetoka wapi?
mbinguni.
Imetoka mbinguni. Sasa nikuonyeshe ni watu gani wanatakiwa kushiriki meza ya Bwana. Ni jambo la muhimu sana kulijua, usije ukawa unakimbilia meza hii. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 31, 33, Wakorintho wa kwanza 11:33, hapa Yesu anaonya watu, usije ukadhani kwamba ni meza ya askofu ameandaa, ukatoka nyumbani kwako haujala, ukasema askofu ameandaa meza ya Bwana, kwa hiyo naandaa tumbo langu, nakunywa tu maji kidogo nikale chakula mezani pa Bwana.
Yes.
Hapa Mungu anatuonya kwenye 33, anasemaje?
Yes. Ndio. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari 33.
33.
Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, ngojeaneni.
Ngojeaneni.
Mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake.
Mtu akiwa na njaa ale nyumbani kwake. Pigia Yesu makofi. Hey!
Yes.
Hey! Nimekwambia usije ukaja hapa na njaa zako ukasikia wanatangaza kule kuna meza ya Bwana, ukasema naenda kushiba nyumbani kwa Bwana. Kula nyumbani kwako. Kama una njaa kula nyumbani kwako. Kuna hasara ya kuja hapa kihasara hasara ukala meza ya Bwana. Mwambie jirani yako ulikuja na njaa.
Ndio.
Siku nyingine shiba kabisa nyumbani. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Hiki sio chakula cha mwilini.
Yes.
Hiki sio chakula cha mwilini. Hatushibishi tumbo lako, tunashibisha roho yako kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Pigia Yesu makofi. Hey.
Amen.
Sasa ni watu gani wanatakiwa kushiriki meza hii? Ni kila mtu aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninamaanisha walokole. Kama mlokole jipigie makofi hapa. Jipigie makofi, jipigie makofi, jipigie makofi.
Yes.
Hey! Ndio maana askofu alipowapanga watu hapa hakuwa na mashaka, kwa sababu waliongozwa sala ya toba tangu asubuhi. Pigia Yesu makofi kama unanielewa hapa.
Yes.
Pigia Yesu makofi kama unanielewa hapa.
Amen. Amina.
Lakini kama ulikuja ukashiriki meza hii bila kujua, Mungu akusaidie. Hii meza si meza ya mwanadamu. Hii meza ni meza ya Bwana. Hii meza haikuandaliwa na askofu. Hii meza imeandaliwa na Bwana mwenyewe. Wanaoshiriki ni watu waliojikana, ni watu waliokana dunia, ni watu waliojitenga na uovu. Nimekaa kule kwenye dini yangu mimi nimeona hata wazee wa kanisa wengine hawaendi mbele. Mimi nilikuwa najiuliza kwa nini mzee huyu haendi mbele? Ana jambo ndani. Ana jambo ndani. Pigia Yesu makofi kama unanielewa hapa.
Yes. Amen.
Kwa hiyo kila aliyeokoka anaweza kushiriki, na kila aliyeokoka lazima ajihoji. Halo?
Ndio.
Unaweza ukawa umeokoka miaka 30 iliyopita, aliyeokoka leo akashiriki hapa, wewe ukaokoka ukaadhibiwa. Mwambie jirani yako jihoji. Kukaa kanisani miaka mingi sio kula meza ya Bwana. Hebu muangalie vizuri, mwambie kukaa kanisani miaka mingi sio kushiriki meza ya Bwana. Mnaogopana eh? Mwambie jirani yako jihoji. Kwa hiyo nimekwambia wanaotakiwa kushiriki ni walokole waliotubu na waliochunguza nafsi zao, waliojihoji sawa sawa. Tuangalie hapa Korinto wa kwanza 11:27 mpaka 31.
Yes.
27 mpaka 31.
Maandiko yanasema, basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
Kama unakula hiki chakula isivyostahili, unapata hatia. Unajipatia hatia kwenye nafsi yako. Endelea pale.
Lakini mtu ajihoji mwenyewe,
Mtu hajihoji mwenyewe.
na hivyo aule mkate.
Ukishajihoji uwe na sababu ya kuja kula mkate, uwe na sababu ya kunywa damu ya Yesu. Kama hujajihoji vizuri, mimi kwenye dini nimeona watu wakijihoji, na hata kama anaangaliwa na mkuu wa dini, haogopi kuangaliwa na mkuu wa dini, hawezi kusogea hapa. Na wanapoenda kwenye ibada za majumbani wanawaonya kabisa, jamani, anayetakiwa kushiriki kikombe hiki na damu hii ni wale wa dini yetu. Maana kuna mafundisho waliwapa, lakini pamoja na mafundisho sio wote. Kuna vitu waliambiwa, usije hapa kama una neno na ndugu yako, usije hapa kama ulitoa mimba jana, usije hapa kama ulifanya dhambi ya uasi, usije hapa kama ulikula rushwa. Jihoji nafsini mwako, uko sawa na Bwana? Pigie Yesu makofi kama unanielewa hapa.
Yes.
Kwa hiyo usije kama umekuja hapa, umetoka huko, umelala gesti na mwanamke mmoja hivi, ukatu ukaona usiku ule umetembelewa na Bwana, ukakimbilia hapa, hujatubu vizuri, ukakimbilia kwenye meza. Ni hatari, ni hatari, inaweza ikakusababishia madhara. Endelea pale.
Anaendelea kusema, na kukinywea kikombe, maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake,
Ukifanya hivyo unakula na kunywa hukumu ya nafsi yako mwenyewe. Na hili jambo halimuhusu askofu. Yaani nikwambie ukweli, na wala halitanihusu mimi nitakayekupa. Unakunywa hukumu ya nafsi yako. Endelea pale.
kwa kuto kupambanua ule mwili.
Kwa sababu tu haukupambanua huu mwili, unakunywa hukumu ya nafsi yako. Endelea pale.
Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu,
Wako watu makanisani leo ni wagonjwa, hawawezi, wana udhaifu. Kwa sababu gani tu? Walishiriki meza ya Bwana pasipo kutubu. Na hiyo dhambi sasa kuiondoa inakuwa ngumu. Watu hawawezi kwenu, watu wanaumwa kwenu, watu wamechoka kwenu, biashara zinaumwa, kila kitu kinaumwa. Kwa sababu gani? Kuna mahala walishiriki meza ya Bwana pasipo kujipambanua vizuri. Usimwonee aibu askofu. Kama umeingia hapa haumaanishi kuokoka. Malizia pale.
na watu kadha wa kadha wamelala.
Watu kadha wa kadha wamelala. Hapa Mungu alichokuwa anamaanisha, kuna baadhi wamekufa kabisa, tumewazika kwa sababu ya kosa tu la kushiriki meza ya Bwana bila kujipambanua nafsini mwao. Lazima ujihoji. Mwambie jirani yako, lazima ujihoji.
Lazima ujihoji.
Inua mkono wako mmoja juu. Sema, Bwana nisaidie.
Yes. Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Ni kweli nimeokoka miaka mingi,
Ni kweli nimeokoka miaka mingi,
na kweli kuna watu wameokoka leo,
na kweli kuna watu wameokoka leo,
lakini kuna jambo, lakini kuna mambo yanayotuzonga kwa upesi.
lakini kuna jambo, lakini kuna mambo yanayotuzonga kwa upesi.
Na wako wengine wamekupokea Yesu, lakini hawamaanishi, wanaanguka kila itwapo leo.
Na wapo wengine wamekupokea Yesu, lakini hawamaanishi, wanaanguka kila itwapo leo.
Mungu tusaidie tuweze kukupokea.
Mungu tusaidie tuweze kukupokea.
Tupe kujihoji ndani yetu, tupe kujihoji ndani yetu.
Tupe kujihoji ndani yetu, tupe kujihoji ndani yetu.
Funika macho yako alafu anza kujiuliza mwenyewe. Inua tu mikono yako juu, inua tu mikono yako juu, nikupe sekunde tano, sekunde tano. Jihoji, jihoji. Nimekuambia meza ya Bwana inanywewa na watu ambao wamejipambanua nafsini mwao. Ni jambo gani linakusumbua? Inawezekana kuna mtu umemweka moyoni hujamtoa. Inawezekana kuna baba yako yuko ndani ya moyo wako hujamsamehe. Inawezekana kuna dhambi fulani na kukamata kwa upesi, na hata asubuhi ya leo umekuja hapa umeifanya dhambi hiyo hujatubu, huko hapa, huko hapa. Inawezekana kabisa kuna vitu vimekalia ndani ya mwili wako, unawaka tamaa, unawaka tamaa, unawaka tamaa. Hata hapa ulipo una namba za simu za watu ambao unataka ukafanye nao uasherati, ukafanye nao uzinzi, hujafuta kwenye simu yako na picha zao unazo kwenye simu. Pambanua, jioji ndani yako, jioji ndani yako, jioji ndani yako. Mwingine uko hapa ni mjamzito, pengine unawaza kutoa hiyo mimba, unawaza kutoa hiyo mimba. Unamwambia Mungu nisaidie, lakini ndani bado kuna roho inakwambia katoe, katoe, katoe. Jihoji nafsini mwako, jihoji nafsini mwako.
Basi ukiwa umejihoji hivyo, piga magoti, piga magoti, piga magoti, omba rehema. Ukishaomba rehema, una sifa 100% ya kula mwili huu na kunywa damu hii. Yesu Kristo ni wa rehema, yana wa rehema elfu elfu wanaomkimbilia. Piga magoti, omba rehema, omba rehema, mwambie Bwana nisaidie, Bwana ni rehemu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante Bwana kwa ajili ya siku hii Bwana, tumenyenyekea mbele zako Bwana. Umesema dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama bendera, wewe waweza kuzisafisha zikawa nyeupe kama sufi. Umesema njooni tusemezane. Hey! Wewe tuko mbele zako Jehova, watoto wako wamenyenyekea mbele zako. Wakati fulani Bartimayo alipaza sauti yake akasema, mwana wa Daudi unirehemu. Tunaomba rehema kwa ajili yako Bwana. Yako makosa yanatuzonga kwa upesi, tunaomba tusamee Bwana. Tunaposhiriki mwili na damu yako, haya makosa yasijirudie tena ndani mwako, ndani mwetu Bwana. Tunatubu na kuyaacha kwa kumaanisha. Wengine tuliokoka kwa kumbipi Yesu, leo tunamaanisha kuokoka. Maana tukisha kula damu hii Bwana, tukisha kula mwili huu Bwana, tunajihukumu nafsi yetu wenyewe. Mungu tusaidie. Harabashaka taramayanda raka. Fungua kinywa chako, zungumza na Bwana. Mungu anataka kusikia ukiongea naye. Sijasikia watu wakiongea na Bwana. Mwambie Bwana ni rehemu. Ziko dhambi zinazonizonga kwa upesi, ziko dhambi nimefanya kwa kukusudia, ziko dhambi nimefanya kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo, zingine nimefanya kwa kutotimiza wajibu nyumbani kwako. Umesema amelaaniwa mtu yule afanye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Bwana uturehemu. Rikarabashanda. Omba rehema mbele za Bwana. Omba rehema mbele za Bwana. Dhambi unazozijua, ulizozifanya bila kujua, ulizozifanya kwa kukusudia, zingine hukukusudia, zingine umefanya kwa mawazo tu. Hapo ulipo unawaza maovu, mwambie Bwana ni rehemu. Wakati mwingine hukutimiza wajibu nyumbani kwa Bwana. Riakarabashanda rabashaka. Turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, tuoshe makosa yetu, tutakase Jehova. Rikarabashanda rabaka riamasaka taramayandorka. Katika jina la Yesu Kristo ali hai, tunaomba rehema zako Bwana. Ripromashaka taramayandorka yamasaka taramaka yemesekete rimashaka taramayanko, katika jina la Yesu Kristo ali hai. Sioshwi dhambi zangu ila damu yake. Simama. Sioshwi dhambi zangu ila.
Ila damu yake ye, hakuna
Inua mikono yako juu. Dhambi dawa
kabisa dawa ya makosa
oh,
ya
ila
hakuna
ila
yashinda ulimwengu hiyo
Damu yake
Yesu na kutufikisha juu hiyo
Yesu, damu yake
hakuna
hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa,
dawa
ila.
ila damu yake Yesu.
Pigia Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Sasa nikwambie tu una sifa zote za kushiriki meza ya Bwana. Hebu nyosha mkono juu, sema nina sifa zote za kushiriki meza ya Bwana.
Nina sifa zote za kushiriki meza ya Bwana.
Ila kama ni mtoto mdogo, usishiriki meza ya Bwana. Watoto waacheni, tunataka waweze kushiriki watu wazima. Na nikwambie tu kwamba tulia hapo ulipo, tulia hapo ulipo. Kuna utaratibu mzuri kabisa utaandaliwa hapa, utafikishiwa hapo ulipo. Niomba watenda kazi wa Bwana, wazee wa kanisa, wachungaji, Tusogee hapa tuweze kuchukua meza ya Bwana hii, tuweze kuwasambazia watu, na tukishahakikisha kwamba watu wote wamepata, tutashiriki kwa pamoja.
La kunisafi sina ila
Damu yake Yesu,
wala udhuru tena ila
ila damu yake Yesu,
hakuna
Amen.
hakuna kabisa
Niombe usimame, usichukue damu ya Yesu umekaa. Mheshimu Mungu, simama tu, pokea hiyo damu ya Yesu kwa unyenyekevu mkubwa kabisa.
dawa ya makosa ya
Pokea kwa unyenyekevu mkubwa kabisa ukiwa umesimama, na ukishaipokea usile, shikilia tu ukiendelea kutafakari maisha yako.
kutakasa
Chukua tu hiyo damu, shikilia mkononi, usinywe. Chukua mwili wa Yesu, shikilia mkononi, usinywe, ukiwa unaendelea kutafakari maisha yako.
sipati patanishi bila
bila damu yake Yesu,
hukumu yanitishia,
bila damu yake Yesu, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu,
hakuna dawa, sipati tumaini bila
ila damu yake Yesu,
wema wala amani bila
ila damu yake Yesu, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu,
hakuna dawa yaku hiyo ila damu
Kama hujapata nyosha mkono juu.
yashinda ulimwengu hiyo.
Kama hujapata nyosha mkono juu.
ndiyo damu yake Yesu,
Kama hujapata inua mkono wako juu. Kuna watu bado hawajapata. Kuna wengine wana mwili hawana damu. Inua mkono juu kama hujapata vyote viwili.
Tufuatane na
Inua hivyo hivyo wakufikie, inua hivyo hivyo wakufikie. Hapa wengi hawajapata hapa. Hapa wengi hawajapata. Upande wa Humphrey hapa hawana damu ya Yesu. Jamani, wote tuna mkate. Hem, nyosha mkono juu ambao una mkate. Wote tunao. Ambao hawana mikate wanyoshe juu. Amen. Tutafanya kwa awamu mbili kama imekuwa gumu kutosha. Studio.
kama mna vikombe tafadhali wale wa vikombe waje mbele. Hao watu wa mbele hawajapata vikombe, wana mkate tu, ili tumalize mbele kwanza. Yashinda ulimwengu hiyo
ndiyo damu yake Yesu,
Amen. Amen. Basi shika tu mkate wako. Shika mkate huo, inua tu namna hii. Inua tu namna hii. Alafu nitasoma andiko hili. Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 11 mstari ule wa 23 na 24. Biblia inasema, kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega akisema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Inua tu mkate wako juu. Asante Bwana kwa ajili ya mwili wako Asante Bwana kwa ajili ya ahadi hii ambayo Jehova umesema tufanye hivi kwa ukumbusho wako. Basi Bwana, wakati huu tunapokwenda kula mwili wako huu, ukatupe nguvu ya kuendelea kwa imani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini vile vile ukafanyike uponyaji ndani yetu, ukafanyike uzima ndani yetu. Kila pando lililopandwa ndani ya miili yetu likaondoke kwa kushiriki mwili huu katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Basi kula tu. Namna hiyo. Amen. Basi shika tena kikombe chako. Chukua tu kikombe chako. Chukua kikombe chako, inua juu. Kiinue tu namna hii. Kiinue tu namna hii. Wewe ambaye hujapata subiri kwanza, subiri kwanza, tutarudia. Wewe ambaye hujapata subiri kidogo. Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 11:25. Biblia inasema, na vivi hivi baada ya kula akatoa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Basi tukunywa, kunywa tu, kunywa tu. Amen. Basi mkumbatie jirani yako ambaye ni mwanaume. Tafuta jirani yako ambaye ni mwanaume, na wewe mwanamke mkumbatie jirani yako ambaye ni mwanamke. Alafu mshukuru Mungu tu, mshukuru Mungu tu, mshukuru Mungu tu. Mshukuru Mungu tu kwa ajili ya kazi hii ya msalaba. Mshukuru Mungu kwa ajili ya jirani yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante Bwana kwa ajili ya kushiriki meza hii Bwana. Meza imetuunganisha Bwana, hata nimemkamata jirani yangu kwa upendo. Oh, Jehova, wewe ulikufa kwa ajili yetu. Umeondoa makundi katikati yetu. Wasomi wamekaa na wasiokuwa wamesoma, wenye vyeo wanakumbatiana na wasiokuwa na vyeo, wenye heshima wanaoheshimu wasiokuwa na heshima. Haya mambo yangewezekanaje Bwana? Tunakushukuru Jehova, hata mimi nimemkumbatia jirani yangu, si kwa sababu jingine, ni kwa sababu Mungu ulituunganisha. Asante kwa damu yako msalaba, asante kwa kutufia msalabani Jehova. Tumeungana na sasa ni wamoja. Mungu, ninaomba ukamtetee jirani yangu, ukamponye Bwana, ponya familia yake, ponya nyumba yake, ponya maisha yake. Ongea kitu kwa ajili ya jirani yako, ongea kitu kwa jirani yako katika jina la Yesu Kristo hai. Biblia inasema wale wenye nguvu wachukue udhaifu wasiokuwa na nguvu. Mwombe jirani yako, mwombe jirani yako.